Leo nataka tuongee kitu kimoja. Kwa nini sababu kuu iliyofanya Yesu akafia GORIGOTA? Amen. Nataka nifundishe hicho kitu kidogo ili uweze kupata ufahamu mpya. Haleluya. Sababu iliyomfanya Yesu akafia GORIGOTA, ama sababu iliyomfanya Mungu akautwaa ukombozi wetu GORIGOTA. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu tunapozungumzia Yesu kufia GORIGOTA, tunazungumzia ukombozi wetu umefanyika hapo GORIGOTA. Lakini ni nini hasa kilichofanya ukombozi upatikane hapo GORIGOTA? Kwa nini hapakuwa mahali pengine, palikuwa hapo GORIGOTA? Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu wananielewa? Naomba Mungu akupatie akili ya kunielewa. Amen. Yaani Mungu akupatie ufahamu wa kuweza kuelewa hiki ambacho nataka nizungumze na wewe saa hii. Haleluya. Ukisoma Biblia kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 27. Kitabu cha Mathayo tunaanzia hapo kutengeneza ramani yetu ya kwa nini ukombozi wetu umepatikana pale GORIGOTA na wala sio mahali pengine, hata kama Yesu alikuwa ameubeba ukombozi wetu. Kitabu cha Mathayo ule mlango wa 27, alafu tutasoma ule mstari wa 32 mpaka ule mstari wa 35. Mathayo 27 ule mstari wa 32 mpaka wa 35. Kuna mmoja na sauti kama ya kwangu anaweza kusoma.
Hata walipokuwa wakitoka,
Ongeza sauti.
Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simon. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo GORIGOTA, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo. Lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii. Waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko.
Haleluya. Umesoma hii habari? Amen. Inawezekana mahali pa kumsulubisha Yesu hapakuwa GORIGOTA. Amen. Lakini Biblia inasema hivi, na walipofika mahali, maana watu walikuwa safarini kuelekea sehemu, lakini walipofika hilo eneo ambalo linaitwa nini? GORIGOTA, yaani fuvu la kichwa. Haleluya. Hapo ndipo walipoyafanya yale ambayo walikuwa wameandika kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Lakini kwa nini iwe hapo GORIGOTA, mahali ambapo pameitwa fuvu la kichwa? Haleluya. Na hili eneo lilikuwa sehemu gani katika Yerusalemu? Amen. Lakini ili tuweze kujua lilikuwa ni eneo gani ndani ya Yerusalemu, ukisoma kitabu cha Yohana ule mlango wa 19. Yohana ule mlango wa 19 mstari wa 20. Yohana ule mlango wa 19. Yohana 19 ule mstari wa 20. Haleluya. Biblia inasema hivi: maana mahali aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji. Amen. Sasa Yesu alikuwa yuko Yerusalemu ndani. Haleluya. Lakini walipoona kwamba time ya kumsulubisha Yesu imefika, Yesu akamtoa nje ya nini? Ya mji. Haleluya. Hakuwa mjini ndani, palikuwa nje ya mji. Haleluya. Kama palikuwa nje ya mji, kwa nini walimtoa Yesu nje ya mji na haikuwa ndani ya mji? Haleluya. Kwa maana hiyo, hili eneo linaloitwa GORIGOTA au fuvu la kichwa lilikuwa nje ya mji wa Yerusalemu. Hello? Hello? Kuna mtu anaanza kunipata? Lilikuwa nje ya mji wa Yerusalemu. Kwa maana hiyo iliwalazimu Toa Kristo kutoka ndani ya Yerusalemu na kumpeleka kumsulubisha nje ya Yerusalemu, mahali palipoitwa GORIGOTA, yaani fuvu la kichwa. Hallelujah. This is a very interesting story. Unajua kila maeneo yanapewa majina kulingana na matukio. Amen. Hata zamani hizo, kwa mfano wakati wa Ibrahimu, kipindi hicho miji iliyokuwepo ilikuwa ina majina. Maana yake kuna vitu vilitokea vikatoa majina ya maeneo hayo. Haleluya. Kuna maeneo yalikuwa yana majina ya watu. Kwa mfano mji wa Wamoabu ni mji ambao Wamoabu waliishi. Haleluya. Na matukio ama tukio fulani linaweza kutoa jina la mahala fulani. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini hakuna aliyejua ya kwamba unabii uliotolewa wakati wa kitabu cha Mwanzo pahala hapo ndio pataitwa GORIGOTA. Sema amina. Haleluya. Lakini leo natamani ujue, na hiki kitu ambacho natamani ujue kitapanua uelewa wako wa maandiko na kitapanua uelewa wako wewe wa kimbingu na kupanua uelewa wako wewe wa kimungu pia.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninaenda haraka haraka kidogo sababu nina maandiko mengi. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 17. Samueli wa kwanza mlango wa 17 ule mstari wa 53. Samueli wa kwanza 17 ule mstari wa 53 tutasoma mpaka ule wa 54. Amina. Biblia inasema hivi, inasema kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara malago yao. Naye Daudi akakikata kichwa cha Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Haleluya. Sikiliza. Daudi alipambana na mtu Mfilisti. Amen. Lakini huyu Mfilisti aliyepambana na Goliati na Daudi anaitwa nani? Amen. Anaitwa nani? Ukisoma ile 17 mstari wa 4, Samueli hiyo 17. Samuel 17 aliitwa Goliati wa Gati. Huyu Goliati alikuwa ametokea eneo linaitwa Gati. Amen. Leo nimesema nafanya Bible study, ndio maana nataka nifundishe kwa kuandika. Sasa Daudi alipopambana na Goliati, who is Goliath? Ukisoma vizuri kwenye Biblia utaona kwamba Goliati alikuwa ni adui wa jeshi la Bwana. Amen. Kama Goliati alikuwa adui wa jeshi la Bwana, maana yake Mungu alikuwa ana jeshi lake huku duniani katika wana wa Israeli. Sasa Goliati alikuwa anapambana na jeshi la Bwana. Kwa lugha moja ama nyingine, Goliati alikuwa anapigana na wana wa Mungu katika Israeli. Haleluya. Sasa kile kitendo cha Goliath kuendelea kupambana na wana wa Mungu, Mungu aliwatafutia ukombozi wana wa Israeli. GORIGOTA. Amen. Neno GORIGOTA limetokana na mnyumbulisho wa neno Goliath wa Gati. Amen. Walipokuwa wanaendelea kuname ile place, walipokuwa wanaendelea kuname lile eneo, Goliath wa Gati, Goli Gati, Goli Gati, Goli Gati, GORIGOTA. Haleluya. Haleluya. Sasa kama walipokuwa wanatoa majina ya maeneo, wakalitoa hilo eneo kulingana na mazingira ama kulingana na tukio. Na ndio maana mahali hapo paliitwa fuvu la kichwa, kwa sababu Daudi alipokata kile kichwa cha Goliati, na Daudi he was a prophet. Kama Daudi alikuwa nabii, automatically kwenye ulimwengu wa roho Alipewa location where to put that head. Hallelujah. So prophetically David akapeleka hicho kichwa hapo pahala, na palikuwa juu ya mlima. Kwa hiyo alipokiweka hapo mahali, watu wakapaita GORIGOTA, that means a place of the head of Goliath, mahali palipowekwa kichwa cha Goliath. Hallelujah. Hello. Daudi hakuwa mfalme, alikuwa hana mamlaka ya kuingiza kile kichwa ndani ya Yerusalemu na akakihifadhi Yerusalemu. Who are you? So automatically Daudi alipewa ruhusa kukiweka kile kichwa nje ya mji. Haleluya. Akaweka hicho kichwa hapo nje ya mji, na hapo mahali wakapaita GORIGOTA, mahali palipowekwa fuvu la kichwa. Haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu anaanza kunipata? I want you to get, nataka uanze kuielewa Biblia vizuri. Amen. Fahamu ya kwamba huyu Goliath alikuwa ndiye shetani wa wana wa Israeli kwenye Old Testament. Amen. Yaani sisi tuna shetani wetu, lakini Goliath ndio alikuwa shetani wa Agano la Kale, kwa sababu Goliath hakushughulika na watu wengine, bali alishughulika na majeshi ya Bwana. Goliath kazi yake ilikuwa ni kuwatukana watu wa Mungu, kuwaua watu wa Mungu na kuwatesa watu wa Mungu. Kama ambavyo ilivyo kwa shetani ambaye tuko naye sisi sasa, kazi yake yeye wala sio kitu kingine, ni kuwatukana watu wa Mungu, kuwatesa watu wa Mungu, kuwanyanyasa watu wa Mungu na kuwaua watu wa Mungu. Hello? Haleluya! Kuna mtu anaanza kunipata? Sasa kama wataalamu ambao walilipatia jina eneo hili wakaliita GORIGOTHA kutokana na neno Goliath wa Gati. Kwa maana hiyo Daudi alienda kuweka hicho kichwa nje ya mji wa Yerusalemu, hapo mahali wakapaita GORIGOTA. Siwezi kujua kama ilikuwa ni mara ya kwanza Yesu kuuawa hapo ama ilikuwa desturi ya Wayahudi kuwaulia watu hapo baada ya kuwepo kwa fuvu la kichwa, kwa sababu Goliath aliuawa na kichwa chake kikapelekwa hapo kidesturi ama kimila ama kiutaratibu. Inawezekana watu wote walioendelea kuwa na makosa walikuwa wanakwenda kuuawa pale, kwa sababu tayari palishakuwa na roho ya mauaji. Why? Ni kwa sababu tayari pamewekwa kichwa cha mtu aliyeuawa. Hallelujah. This is a Bible study. Amen. Leo tunafanya Bible study in order for you to understand, ili uweze kuwa na uelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Daudi kwa sababu hakuwa mfalme tayari, Daudi aliambiwa yawezekana akaweke kichwa mahali ambapo nje ya kuta za Yerusalemu. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna mfalme mle ndani, na hakuna mfalme anayependa kushushwa. Haleluya! Yaani hakuna mfalme anayependa kuteremshwa chini. Kila mfalme anapenda kuwa on top. Sasa Daudi alifanikiwa kumuua Goliath, Goliath aliyewaumiza kichwa wafalme wa Israeli. Kwa nini Daudi alipokata kichwa cha Goliath hakukirudisha Bethlehemu, alikipeleka Yerusalemu? Halafu Daudi hakukiweka kile kichwa ndani ya hema lake. Biblia inasema hivi, aliweka vifaa vyake ndani ya hema lake. Je, kile kichwa aliweka wapi? Maana yake Daudi aliweka vifaa tu kwenye hema lake. Halo? Halo? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananipata vizuri? Ukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 17 ule mstari wa 53 ambao tumesoma mpaka ule wa 54. 53, 54. Biblia inasema hivi, naye Daudi akakitoa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Kwa hiyo kitu ambacho Daudi alikiweka kwenye hema ni only silaha. Halo? Kwa hiyo kuna mtu anaelewa, mnyosha mkono sema amina nikuone. Haleluya. Kwa hiyo Daudi alichoweka kwenye hema lake zilikuwa silaha tu. Kile kitu aliweka wapi? Automatically because he was a prophet, Daudi kiunabii aliipata location ya kuweka kile kichwa. Na hapo mahala alipokiweka kile kichwa pakaitwa Goliath wa Gati, baadaye pakaitwa GORIGOTA, kulingana na matamshi ya watu ambayo walikuwa wanaendelea Na kutaja jina la eneo hilo. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Sema amen. Ngoja nikwambie kitu. Kwa nini Daudi alimuua Goliath? Kwa nini? Kwa nini hakuwa Sauli? Au kwa nini hakuwa mtu mwingine au mfalme mwingine but David? Haleluya. Ngoja nikupatie historia ya Daudi kidogo. Kuna vitu utaanza kuvielewa. Ukisoma kile kitabu cha Lutu ule mlango wa 4. Kitabu cha Lutu. Oh, thank you Jesus. Kitabu cha Lutu ule mlango wa 4. Lutu mlango wa 4 ule mstari wa 21 na wa 22. Kitabu cha Lutu mlango wa 4 mstari wa 21 mpaka wa 22. Haleluya. Anasema hivi: na Salmoni akamzaa Boaz, na Boaz akamzaa Obedi, na Obedi akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi. Hello? Yese akamzaa nani? Huyu Yese alitoka wapi? Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16. Samueli wa kwanza mlango wa 16. Tasoma ule mstari wa kwanza peke yake, alafu tutaenda kusoma mstari wa 11 mpaka wa 13. Anasema hivi: Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa, asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe mafuta nimejipa. Okay, anasema ijaze pembe mafuta ya mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese. Look it now. Mungu anamwambia nani? Naam. Mungu anamwambia Samueli. Mungu anamwambia Samueli kwamba nitakupeleka kwa nani? Kwa Yese. Huyu Yese, Biblia inasema hivi, Yese alikuwa ni Mbethlehemu. Haleluya. Yesu amezaliwa wapi? Naam. Daudi amezaliwa wapi? Sasa kumbe utagundua kwamba Mungu alikuwa anahitaji ukombozi utokee Bethlehem. Halo? Kwa maana hiyo Yese Bethlehem, maana nimejipatia mfalme katika wanao. Haleluya. Sasa this was prophetic. Mungu alikuwa anajua. Mungu alikuwa anajua kwamba kwenye viuno vya Yese atatoka mfalme. Sasa Mungu anamwambia Samueli aende mpaka kwa Yese. Akifika kwa Yese, Mungu amejitwalia mfalme kwa watoto wa Yese. Haleluya. Haleluya. Tusome ule mstari wa 11 mpaka wa 13. Anasema ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Daudi wakati anamuua Goliathi, it was not David, but it was God in David. Hallelujah. Daudi anapambana na Goliathi wakati tayari ameshakuwa anointed to be a king. Hallelujah. Kwa hiyo wakati Daudi anakwenda kupambana na Goliathi, alishakuwa mfalme tayari. Hello. Hallelujah. Kwa hiyo Daudi alishakuwa mfalme tayari, ila isipokuwa tu alikuwa hajapewa yale mamlaka ya kuketi kwenye kiti kile as a king.
Lakini alishakuwa mfalme aliyepakwa mafuta. Kwa hiyo Mungu amemuua Goliati ndani ya Daudi. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu tayari Mungu alishakuwa ndani ya Daudi, obviously Mungu ndiye aliyekichukua kile kichwa akakipeleka Yerusalemu, na Mungu akaona hapa ndio pawe mahali pa kuweka hiki kichwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishakuwa ndani ya Daudi. Are you getting this point? Haleluya. Daudi asingepata akili ya kukipeleka hicho kichwa Yerusalemu kama hajapata connection ama kama hajapata revelation kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo automatically, kwa sababu Mungu alishakuwa ndani ya Daudi na Daudi alishakuwa amepokea nguvu kama mfalme, automatically Mungu ndio aliyemjulisha Daudi wapi akakiweka hicho kichwa. Now why? Sijui kama kuna mtu anaanza kunielewa eti. Tunaanza kwenda wote, amen. Thank you Jesus. Kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe. Amen. Kama Mungu ndani ya Daudi, huyu Mungu ndani ya Daudi ndiye aliyelocate. Mungu ndio aliyelocate kile kichwa kiende wapi cha Goliath ndani ya Daudi. Kwa nini huyu Mungu amekipeleka hicho kichwa hapo? Let me tell you this. Amen. Mungu alishakuwa amechagua eneo la ushindi, ama Mungu alishakuwa amechagua eneo la ukombozi tangu kutokea kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Angalia GORIGOTA ilikotokea. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 22. Mwanzo, angalia GORIGOTA ilikotokea. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 22. Mwanzo mlango wa 22. Tutasoma kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Amen. Alafu tutaenda wa 13 na wa 14. Maandiko yanasema hivi. Biblia inasema hivi. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu akamjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu." Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria. Look it now. Mungu anamwambia Abrahamu, mchukue mwanao wa pekee uende naye mpaka nchi ya Moria. Alafu hapa chini Mungu anasema hivi, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Haleluya. Abrahamu akamchukua Isaka. Amen. Akaenda naye mpaka nchi ya Moria. Kwa hiyo huko kwenye nchi ya Moria kulikuwa na milima. Amen. Mungu akamwambia utamtoa mwanao Isaka kwenye mlima mmojawapo nitakaokuambia. Mungu akumwambia Ibrahimu ni mlima upi? Ukisoma Biblia inasema hivi, Ibrahimu alitembea siku ngapi? Siku tatu. Haleluya. Soma mstari wa 13. Mstari wa 13 na wa 14. Mwanzo 22, 13, 14. Mwanzo 22, 13, 14. Anasema hivi, Ibrahim akainua. Anasema Ibrahim akainua macho yake akaangalia. Oh, ngoja kabla ya hapo kuna mahali napataka.
Mstari wa 4. Mwanzo 22 mstari wa 4. Ndio maana nasema wewe unakuja na Biblia, usipokuja na Biblia huwezi kuelewa. Lakini hivi ninapokuambia soma unaelewa. Haleluya. Mstari wa 4 anasema hivi: siku ya tatu Ibrahim akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa. Sasa iko hivi, listen. Ibrahimu ametembea kwa muda wa siku 3 na Ibrahimu alikuwa nabii. Haleluya. Sasa katika zile siku 3 Ibrahimu anatembea, alikuwa hajajua ni wapi Isaka akatolewe sadaka. Lakini alipofika lile eneo, Biblia inasema hivi, Ibrahimu akainua macho. Look it. Ina maana siku zote wakati Ibrahimu anatembea, prophetically alikuwa haoni. Lakini baada ya siku 3 Mungu akafungua macho ya Ibrahimu kiunabii. Ibrahimu akaona eneo. Anasema Ibrahimu akainua macho akapaona mahali pakali mbali. Yaani akaona eneo bado liko mbali. Akawaambia vijana wake, bakini hapa. Ibrahimu akamchukua mwanae tu Isaka akaenda naye mpaka hilo eneo. Amen. Sasa angalia mstari wa 13 kilichotokea. Anasema hivi, Ibrahimu akainua macho yake akaangalia na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa yule kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanaye. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire. Angalia, still Ibrahim he is prophesying. Hallelujah. Ibrahim bado anaendelea kutoa unabii, akapaita mahali pale Yehova Yire. Angalia nini maana ya Yehova Yire? Si una Biblia? Nisomee hapa nini maana yake? Twende 1 2 3. Soma kuanzia nilipopaacha mimi mpaka mwisho. Kama watu wasemavyo hata katika mlima wa Bwana itapatikana. Itapatikana nini? Nini kitakachopatikana? Kwa hiyo Ibrahimu akawa amesha prophesy kwamba on this mountain, katika mlima huu, huu ni mlima wa Bwana, na katika mlima huu wa Bwana itapatikana what? Itapatikana nini? Itapatikana nini? Eh? Okay, sasa let me tell you one thing. Hili eneo ambalo Ibrahimu alimtolea Isaka, halafu Mungu akamletea Ibrahimu kondoo, na yule kondoo pembe zake zimenaswa kwenye kichaka. I am telling you, yule kondoo, he was Jesus. Kwa hiyo kitendo cha unabii cha Ibrahimu kumtoa Yesu kama mwanakondoo, ile ilikuwa ni unabii kwamba kizazi cha Ibrahimu kitakapompokea Yesu kitamtoa. No. Kuna mtu anaelewa? Na ndio maana Mungu alimwambia hivi Ibrahimu, nitolee mwanao Isaka, lakini huyo Isaka mimi nitafunga naye agano kamilifu. Agano kamilifu kwake na baada ya vizazi vyake. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamwongelea kwamba kutokea kwa Isaka atakuja mtu ambaye agano lake litakuwa kamilifu. Haleluya. Sasa ndani ya Ibrahim Mungu alichokuwa anakitaka, aliitaka ile roho ya utoaji, kwamba Ibrahimu awe ana uwezo wa kutoa. Na Ibrahimu alipomtoa Isaka, why? Kwa sababu ndio mwanae wa pekee. Mungu akajua kama mimi namtoa Yesu mwanangu wa pekee, inakuwaje kuhusu huo ukoo ambao Yesu atatokea kwao? Kwa hiyo ni lazima ule ukoo ambao Yesu atatokea kwao, ule ukoo wenyewe umtoe kwanza. Lakini nani ni baba wa ukoo? Who is the father of that tribe? He was Abraham. Kwa hiyo Mungu akaona kupitia Abrahamu lazima Yesu apite hapo kama mwanakondoo na Abrahamu amtoe huyo kondoo.
Na akishamtoa huyo kondoo, let him prophesy now. Na ndipo Ibrahimu alipomtoa Isaka, alipotoa yule kondoo on the spot, Ibrahimu akasema, I am prophesying right here, katika huu mlima wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo wakati Ibrahimu anasema katika mlima huu wa Bwana itapatikana, ye mwenyewe alikuwa hajui why he is prophesying that. Lakini neno tulikuja ndani yake kwamba katika mlima huu itapatikana. Okay.
Amen.
Hey, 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 hey. Kuna mtu mmoja ananielewa? Are you getting this? Kwa hiyo tayari katika unabii Mungu akawa ameshaloketi lile eneo kwamba hili ndilo litakalokuwa eneo la ukombozi.
Amen.
Na Yesu ameshashushwa kama mwanakondoo kwa Abrahamu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yesu amekuja kwenye familia ya Ibrahimu. Amen. Kwa sababu Ibrahimu alizaa watoto, watoto wakazaa watoto, watoto wakazaa watoto, wale watoto wakamtunza Yesu alipokuja kwenye tumbo la Mariamu. Si Yusufu? Haleluya. Sasa kama Yusufu alimtunza Yesu, unadhani kwa nini Yusufu alimtoa Yesu? Unadhani kwa nini Yusufu hakupigana Yesu asife? Ni mzazi gani anakubali mwanaye afe? Huu moyo wa kuruhusu Yesu afe umetokea wapi? Kwa nini wamekuwa wana huu wema wa rahisi hivyo wa kuamua tu kwamba mwache Yesu afe, mwache aende tu? Baba yake hakupigana, mama yake hakukemea, wala ndugu zake hawakufanya chochote. Na Biblia inasema Yesu alikuwa na ndugu. Kwa nini ndugu zake hawakupigana? Hivi wewe leo kakako anakufa unaacha? Mimi nakwambia hiyo vita bora nife nayo. Lakini kwa nini ndugu wa Yesu waliacha? It was prophetic kwamba ndani ya moyo wa Ibrahimu huyu jamaa hayuko tena, kwa sababu Ibrahimu alishamtoa. Ninyi watoto wote mnatembea kwenye roho ya baba yenu. Baba yenu alishatoa, kwa hiyo ninyi haiwezekani msitoe.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa? Naomba wenye watoto mtunzeni watoto wenu, mtawakanyaga. Amen.
Amen.
Sasa kama Ibrahimu alishakuwa amemtoa Yesu kama mwanakondoo, tena unajua Ibrahimu alichofanya? Akajenga madhabahu. Amen.
Amen.
Kuna kitu kimoja nimekifuatilia, nimegundua kitu kikubwa sana. Kuna mahali Yesu aliingia kwenye hekalu, akakuta lile hekalu limekuwa pango la wanyang'anyi. Amen. Yesu akatoa kila kitu ndani. Akasema hivi, hivi hamjui kwamba imeandikwa nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala? Amen.
Amen.
Nitakufundisha siku nyingine lile lilikuwa hekalu gani. I will teach you next time. Amen. Sasa hili eneo ambalo Ibrahimu alitoa sadaka ya kwanza ya kuteketezwa, sababu sadaka nyingine ya kuteketezwa ilikuwa haijawahi kutolewa, ambayo Mungu ameitaka. Kwa hiyo kwa sababu lilikuwa ndilo eneo la kwanza ambalo Mungu ametaka Ibrahimu aitoe hiyo sadaka hapo, huu mlima uko wapi? Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili. Wale wasiojua Mambo ya Nyakati inapatikana wapi? Mambo ya Nyakati inapatikana baada ya Matendo ya Mitume. Haleluya.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa pili, ule mlango wa 3 mstari ule wa kwanza na wa pili. Anasema hivi. Anasema ndipo Suleimani akaanza kujenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu juu ya mlima. Okay.
Suleimani alikuwa mtoto wa nani? Eh? Look at this prophecy. Suleimani anakuja kujenga hema juu ya mlima Moria huko Yerusalemu. Kwa maana hiyo Moria ilikuwa Yerusalemu na milima ya Moria ilikuweko Yerusalemu. Well, kwa hiyo kama Daudi alibeba kile kichwa akapeleka Yerusalemu, halafu kwenye hema lake Daudi akaweka vifaa vyake tu, obviously kile kichwa Daudi alikipeleka Moria, akaweka mlima, ili kila mmoja awe anajua Goliati kauawa, kichwa chake kile pale mlimani pale juu pale kipo pale. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama mlima Moria ulikuwa Yerusalemu and David was a prophet, yeye hemani mwake hakuweka kichwa, aliweka vifaa. Automatically kichwa kuna mahala kwenye mlima aliplace. Haleluya. Kwa nini nataka tusome hii habari? Lengo nataka ujue, je, huo mlima Moria ambao Ibrahimu alimtolea Isaka uko Yerusalemu?
Amen.
Baadaye ile nchi ikaitwa nchi ya mlima Moria, lakini mwanzoni iliitwa nchi ya Moria. Kwa nini? Kwa sababu ya milima. Ni nchi yenye milima milima. Haleluya. Kutokana na kukua kwa mji wa Yerusalemu, Yerusalemu ikabeba mpaka lile eneo la Moria, yote ile ikawa Yerusalemu. Na ndio maana ule sasa ukaitwa mlima Moria, lakini haikuitwa nchi ya Moria tena. Kwa nini? Kwa sababu nchi imekuwa. Nchi ikikua ina meza na vimji vidogo vidogo. Amen. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unafahamu kwamba Kibaha iko Dar es Salaam? Si tu tunajua kwamba Kibaha iko Pwani, lakini ukitoka tu hapo, bana niko Dar es Salaam. Dar es Salaam unakaa wapi? Ah, Kibaha. Haleluya. Unamwambia mtu, bwana mimi naishi Dar. Wewe Dar sehemu gani? Ah, Dar ukifika tu hapa Kibaha hapa karibia na stendi hapa ndo. Kumbe Kibaha Pwani. Lakini kutokana na kukua kwa mji hakuonyeshi kwamba kuna utofauti kati ya Kibaha Pwani na Dar es Salaam. Ukishafika tu Kibaha mtu anaona, yani jamani afadhali safari nimemaliza. Kumbe huko nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mtu ananielewa? Sasa basi, kama Suleimani akajenga hema huko Yerusalemu, lakini wapi? Suleimani alijenga hema Yerusalemu wapi? Juu ya mlima nini? Kwa nini Moria? Na hapo juu ya mlima Moria hapakujengwa hema lingine, palijengwa hema la Bwana. Kwa nini palijengwa hema la Bwana? Because it was prophetical. Tangu mwanzoni Ibrahimu alijenga madhabahu, na Ibrahimu alipojenga madhabahu pahala ambapo alimtolea Isaka juu ya ule mlima Moria, tayari katika unabii ile ilikuwa nyumba ya Bwana. Sijui unaelewa? Ile ilikuwa nyumba ya nani? Ya Bwana. Kama ilikuwa nyumba ya Bwana, obviously chochote kilichokuja kukaa mahali hapo ili lazima kiwe nyumba ya nani? Na ndio maana Yesu alikuja kulikuta lile hema akalibutua. Ng'oa, tupa kule. Kwa nini mnachezea nyumba ya babangu? Mbona Yesu alikuwa anajua kwamba hekalu sio nyumba? Watu wakamwambia Bwana wewe vipi? Akasema libomoeni, mimi nalijenga siku tatu. Kwa maana Yesu alikuwa anajua kwamba mimi ninachokipigania hapa sio hili jengo, but the land. Hii ardhi hapa chini ina covenant. Hii ardhi hapa chini ndio mimi nilishukaga kama kondoo kwa Ibrahimu baba yenu. Na ndio maana Yesu akasema hivi, kabla baba yenu Ibrahimu hajakuweko mimi niko. Hello? Unaelewa vizuri? Haleluya. Sasa basi, kama mlima Moria uko Yerusalemu, unadhani Yesu hapo mahali palipoweka fuvu la kichwa palikuwa nje ya Yerusalemu? Palikuwa nje ya Moria? Kuna kitabu kimoja nimekisoma jana usiku sana. Jana nilikuwa nasoma hicho kitabu. Sikulala mpaka kama saa 10. Saa 10 usiku sikulala, saa 11 asubuhi nimeondoka kuja Dar es Salaam. Sasa kile kitabu sio cha dini yetu, na ndio maana sijakiandika hapa.
Ni Qur'ani. Ni Qur'ani. Amen. Nilikuwa nasoma Qur'ani jana. Kitabu cha Suratu bin Maryam. Haleluya. Kimeeleza vizuri sana kuhusu huu mlima Moria. Vizuri sana. Waislamu wanajua. Kimeeleza vizuri mno kuhusu huu mlima Moria. Na location ambayo Isa aliondolewa ni mlima Moria. Sasa wao wanaona mahali ambapo Isa aliondolewa ni Moria, mlimani hapo Moria. Sisi tunajua kwamba Yesu alifia hapo. Do you see this? Sasa kwa nini sijakiandika hapa nikufundishie wewe, sio chetu. Ila mimi nilikuwa nasoma nipate knowledge kwamba what is the connection between Jerusalem, Mount Moriah na fuvu la kichwa. Nikagundua kwamba it was the same place. Hallelujah. Sasa Daudi kinabii, kwa sababu tayari ashakuwa na Mungu ndani yake, kwenye huo mlima Moria ambao Mungu alimtaka Isaka na Mungu akamleta kondoo. Hata Daudi alipomchinja Goliati, obviously Mungu alijua kama huyo Goliati ni adui na ameuawa na mimi Mungu ndani ya Daudi, kichwa chake kikae hapa, kwa sababu Yesu atakapokuja lazima atafia wapi? Hapa. Why? Yesu atafia hapo ili utimie unabii ambao Yesu alimpa shetani. Akamwambia, na kwa uzao wako utamponda kisigino, lakini na kwa uzao wa mwanamke atakuponda kichwa. Whose head is that? Hivi kuna mtu anaelewa? Mungu alikuwa anasema kwamba kwa uzao wako wewe shetani utamponda kisigino tu, lakini kwa uzao huyo mwanamke utakuponda nini? Kumuua Goliati haikumaanisha kumuua shetani. Still shetani is alive. Hallelujah. Lakini Mungu alimwambia shetani, kwa uzao wako wewe mwanamke utamponda kisigino, kwa uzao wako wewe shetani utamponda kisigino, lakini kwa uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Kichwa cha nani? Sawa. Ilikuwa lazima Yesu afie GORIGOTA. Kwa nini? Pale ndo paliwekwa kichwa ili utimie ule unabii wa kuponda nini? You understand? Kuna mtu mmoja anaelewa? Hebu ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie. Mungu alilipigania sana ili eneo la mlima Moria lisiondoke mikononi mwake kwa gharama yoyote. Kila ili eneo la mlima Moria lilipokuwa linabebwa, Mungu alikuwa anatumia vita kulipata. Haleluya.
Amen.
Daudi alipokuwa mfalme, lile eneo la mlima Moria lilishakuwa limebebwa, maana yake limeondolewa. Amen.
Amen.
Mungu alitumia gharama kulipata lile eneo. Na kwa nini Mungu alitumia gharama kulipata hilo eneo? Lina nini? Yaani mpaka Mungu anatumia gharama kulipata hilo eneo juu ya mlima Moria. Hilo eneo lina nini? Listen. Mungu ni roho. Na kama Mungu ni roho, vitu vya Mungu vyote Mungu hajaanza kuvifanya leo. Na ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu hawai wala hachelewi, lakini anakuja.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kama Isaka alitaka kutolewa sadaka hapo. Kwa nini Isaka kutolewa sadaka? Unajua kwa nini? Ngoja nikwambie. Kama Mungu angekubali Isaka atolewe sadaka ya kuteketezwa kama sadaka, ingekuwa ni desturi kwa Wayahudi wote kuua mtoto wa kwanza kama sadaka. Si unanielewa? Yaani ingekuwa desturi kwa Wayahudi wote kutoa mtoto wa kwanza kama sadaka. Kwa nini? Kwa sababu baba yao Ibrahimu alifanyaje? Sasa kwa nini walikuwa wanatoa sadaka kondoo? They adapted it kwa sababu Abrahamu alitoa nini?
Kwa hiyo wakaendelea kutoa sadaka za kondoo kama sadaka za kuteketezwa. Wewe mke wangu, mimi ninapopenda watoto wangu eti kweli au blaza hapa apostle unamtoa bwana Isaac kuwa sadaka ya kuteketezwa eti kwa sababu tu babu zetu walikuwa wanafanya. Kwa hiyo Mungu akaona, hey, okay Abrahamu, nilichokuwa nataka mimi ni roho yako ya utoaji. Geuka nyuma. Alipogeuka nyuma akamuona kondoo. Sasa kwa nini Ibrahimu alimchinja kondoo? Unajua kwa nini Ibrahimu alimchinja kondoo? Siku zote unapojaribiwa kwa kikubwa ukashinda, ni rahisi sana kutoa kidogo. Sio, unaelewa? Unapojaribiwa kwa kikubwa alafu ukashinda, ni rahisi sana kutoa. Kwa hiyo kwa sababu Ibrahimu alikuwa tayari kumtoa Isaka, malaika wa Bwana akamwambia Ibrahimu, no, nimejua ya kwamba hakika unamcha Bwana, geuka nyuma yako. Ibrahimu akamwona kondoo amenasa pembe kwenye mti, kwenye kichaka. Ibrahimu alimchinja yule kondoo kiurahisi tu kwa sababu alishakuwa tayari kutoa kikubwa. Yaani brother, ukiwa tayari kunipatia laki, nikwambia asante brother, nigie 10,000. Ah, 10 shika. Si ndio? Kwa sababu moyo wako umeshakuwa tayari kutoa 100,000. Na lengo la Mungu lilikuwa moja tu, kwamba kwenye uzao wako Ibrahimu wewe na kwa Isaka na kwa uzao wake kuna agano nitafanya, lakini agano nitakalofanya lazima muwe tayari kutoa. Msipokuwa tayari kutoa, mtapigana kwa ajili ya mtu huyo. Vita ingekuwa kubwa sana kama Ibrahimu alikuwa hajamtoa Isaka. Haleluya. Kuna mtu anaanza kunipata? Kuna mtu anaanza kunielewa? Ibrahimu aliposema kiunabii kwamba katika mlima huu wa Bwana itapatikana. Itapatikana nini? Whatever you name it. Chochote utakachosema kimepatikana juu ya mlima huo. Amen. Ukimwomba Yesu ndoa njema ukipata, manake imepatikana. Ukimwomba Yesu biashara ukifanikiwa, manake imepatikana. Ukimwomba Yesu amani ukapata, manake imepatikana. Ukimwomba Yesu kitu chochote kikapatikana, manake imefanyaje? Na ndio maana Ibrahimu alisema katika mlima huu itapatikana. Nini? I don't know. Kwa sababu huyu atakayekuja kupatikana katika mlima huu ama atakayekuja kufia katika mlima huu, chochote utakachoomba kitapatikana. Chochote utakachohitaji utapata. Chochote utakachomlilia utapewa. Chochote utakachotaka utakiona. Na ndio maana Ibrahimu akasema katika mlima huu itapatikana. Haleluya. Haleluya. Sasa huu ni unabii ambao ulitolewa from the book of Genesis. Oh. Mwana kondoo ameshatolewa wapi? Hapa. Huyo ambaye atakuja baadaye katika mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho ameshatolewa wapi? Hapa. Kwa hiyo katika mlima huu wa Bwana chochote utakachoomba kitapatikana. Sema amina. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo katika mlima ule ikapatikana amani ya Waisraeli, kwa sababu alipokufa Goliati walikuwa hawana adui tena. Amen. Kwa hiyo katika mlima ule amani ya Bwana kwa Waisraeli ikapatikana. Kwa nini? Kwa sababu kichwa cha Goliati kimewekwa hapo. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kichwa cha Goliati kikapatikana wapi? Hapa. Kwa hiyo amani ya wana wa Israeli ikapatikana. Amen. Yesu amekuja amefia hapo hapo. Amani katika taifa la pili la Israeli. Taifa la pili, unajua taifa la pili? Ndio sisi. Amen. Sisi ni taifa la pili la Israeli. Yaani wote waliookoka ndio taifa la pili ambalo limepata neema kubwa kuliko taifa la kwanza. Oh my God. Ngoja nikwambie kitu. Siku moja kuna mtu nilikuwa namwambia kitu, nikamwambia hivi. Sisi tuna neema kubwa. Sisi tuna neema kubwa leo kuliko wana wa Israeli.
Akasema, "Ah, prophet, taifa la Israeli ni taifa teule." Nikamwambia lilikuwa taifa teule. Leo taifa teule ni sisi. Wote waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa nani? Amen. Wote waliompokea. Take a note of that. Wote waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Wewe hata kama ulikuwa mwana wa Mungu, lakini kama hujampokea Kristo, wewe sio mwana wa Mungu. Haleluya. Sasa mpaka leo taifa la Israeli, na sio wote, nyumba ya Yuda, na kuna wengine mpaka leo hawaamini kwamba Yesu alifufuka. Si unaelewa? It is true wana wa Israeli walikuwa taifa teule, lakini walimkataa Yesu. Alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Amen.
Amen.
Sasa haijalishi wewe ni Mwisraeli sio Mwisraeli, kama hujampokea Yesu wewe sio mwana wa Mungu.
Amen.
Kinachothibitisha wewe ni mwana wa Mungu ni kumpokea Yesu na kumkiri kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sikiliza, mimi naweza kupromise uzima, lakini nikileta uzima usipopokea. Mungu aliwapromise wa Israeli ndio taifa teule, Yesu akaja kwao walimkataa. So what? Kama walimkataa na ndio mwanae wa pekee. Mpaka leo kuna uongo Israeli wanadai Yesu hakufufuka. Ukiwaona wajuzi wenyewe wanakuambia Yesu hakufufuka, aliibiwa, na uongo huo uko mpaka leo. Yaani mimi nikae napoteza muda kumwombea mtu ambaye anakataa kupokea wokovu. Let me tell you. Kuna watu wanapoteza muda, jamani tuombe, tuliombee taifa la Israeli, ndio ramani ya dakika za mwisho za maisha yetu. No thank you. I can't do that. Hawajamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sikiliza, Mungu hana excuse. Na ndio maana Biblia inasema hivi, Injili ilikuja kwenu. Amen. Lakini ninyi mkaikataa. Kwa hiyo limepewa taifa jingine litakalojitafutia chakula chake lenyewe. Kama limepewa taifa lingine, leo hii mimi ninachowaombea Waisraeli leo, okokeni. That's what they do. Okokeni in the name of Jesus. Mpokeni Yesu kama Bwana wa maisha yenu. Sasa hivi mimi ninaweza kupoteza muda wangu. Oh, Israeli Bwana, Israeli. Israeli ni kama Dar es Salaam. Bwana, kuna rais mmoja wa Israeli alisema hivi. Alisema Waisraeli hawatokaa kwa amani katika nchi hii. Kwa nini? Anasema kwa sababu waliondoka weusi, wamerudi weupe. Yaani walikuwa weusi lakini wakaondoka, waliporudi wamerudi weupe. Sasa nani Mwisraeli? Amen. Nani Mwisraeli? Mweupe au yule mweusi? Mweusi. Sasa yule mweusi yuko wapi leo? Ha? Hapo wale babeke. Mungu aliingiaga agano na wana wa Israeli, sio hawa, ila wale. Wale, sio hawa, wale. Sasa wale wamezaa kizazi jeuri kama sisi. Majitu yasiyojua lolote, yasiyoelewa kama hivi sisi ndio tumeelewa kuna agano ni sisi. Hayajui, kwani sababu ni kizazi kipya. Kizazi kingine, kizazi jeuri tukinavuta bangi kama huku. Hakielewi lolote kuhusu swala la agano. Ukiwaambia jamani, hivi nyinyi mnajua kwamba hapa Israeli hapa ndio mahali Yesu alikuja hapa? Wenyewe sasa hizo zilifanyia yale mapango wanayatunza kwa sababu mnapeleka hela. Mnaenda kama watalii na nyinyi mnalia kweli. Oh Yesu, nimekuja kaburini kwako Bwana. Nimeona uwepo wako. Kuna shoti moja hivi niliona mchungaji amepigwa shoti hiyo, anaomba yuko kaburini kwa Yesu pale analia ni kamasi. Baba, nimeshuhudia. Bwana, ulilala hapa wewe. Oh, la, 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 la.
Nikafuta. Kwa nini nilifuta? Unajua sababu?
Yes.
Mimi kaburini kwa Yesu nikienda ni kama nimeenda Mikumi kutalii. Yesu alipofufuka kaburini kwake akakaa malaika. Mariamu Magdalena na nani wamebeba mafuta waende kaburini, malaika akamwambia nyie mnaenda wapi? Mnamtafuta nani? Mnamtafuta Yesu aliye hai katika wafu. Akawaambia hayupo, hayupo, hayupo. Leo mimi niende nikafanye nini wakati hayupo? Hey. Nikafanye nini hayupo? Yesu akamwambia, yule malaika akasema, nisikilizeni, mnayemtafuta hayuko, amewatangulia wapi? Galilaya. Wakaanza kuondoka mbio, wanaenda wapi? Kwa hiyo kumbe sasa hivi mimi nikitaka kwenda ni zangu Galilaya. Nikacheki mji wa Galilaya, ni enjoy. Nikiondoka zangu nikienda kaburini naenda kubeba roho ya mauti. Haleluya. Kwa sababu kaburini hayupo. Kwa hiyo mimi niende nikabebe nini? Eh? Ni hapo mahali ambapo Yesu hayupo. Tumeambiwa kama tunaamini Biblia, Biblia inasema yule malaika alisema mnamtafuta nani? Yaani kwanza vile malaika ashangae. Nyie mnamtafuta nani? Hata malaika alishasahau kama pale kuna Yesu alilala. Alishasahau. Akauza mnamtafuta nani? Baadaye malaika akakumbuka, ala, mnamtafuta Yesu aliye hai katika wafu. Hayu. Haleluya. Hayupo hapa. Aha. Hivi ukija mimi nyumbani kwangu hapo ukiambiwa prophet hayupo. Una haja ya kuendelea kukaa? Eh? Mimi sipo, kuna anointing yangu hapa. Eh? Yaani kwa mfano nilikuwa nahubiri hapa, sasa hivi sipo. Eh? Nitaendelea kuabudu kilichokuwa hakipo. Kwa hiyo kama hakipo, uende mahali kilipo. Kile malaika akamwambia nendeni Galilaya, mtamkuta. Tena walio hai walitanguliwa na aliyekufa. Yaani ndio ushangae. Yesu amefufuka, ameshaenda Galilaya, walio hai wameenda kaburini. Yaani aliyefufuka ameshatangulia Galilaya, nyinyi hamjafika. Sema amen. Haleluya. Ngoja nimalizie kwa kusema haya. Eneo lile la GORIGOTA lilikuwa ni eneo ambalo lilitengenezwa kinabii tangu mwanzo. Amen. Kwamba kuna mtu atakuja atafia hapa, alafu kutokea kwake hapa juu ya huu mlima itapatikana amani, itapatikana uzima, utapatikana furaha, itapatikana maisha mapya, itapatikana uzima wa milele utapatikana, na chochote unachotaka kitapatikana. Haleluya. Hebu piga Yesu makofi. Leo nilikuwa nimetaka mimi na wewe tuongee kidogo kuhusu Biblia. Amen. Kuna umuhimu wa kufuatilia kila kitu na kujua why is. Haleluya. Na ndio maana Ibrahim anaitwa baba wa imani. Haimaanishi imani ya kuamini. Ibrahim, ngoja nikwambie kitu kimoja, usije ukanipiga mawe. Ibrahim imani ya kuamini ilikuwa finyu kidogo. Utashangaa kwa nini ilikuwa finyu kidogo. Amen. Ibrahim, Mungu alimwambia hivi, Ibrahim, mimi nitakupatia mtoto kwa mkeo Sara. God. Yaani Mungu ameongea. Unajua Ibrahim hakuamini. Ndio maana akazaa na mjakazi. Angeamini asingezaa na mjakazi. And he was a prophet. Ibrahim alimwamini Sara kuliko Mungu. Sababu Sara alimwambia hivi, mume wangu, nani mume wangu, Mungu amenifunga tumbo. Amen. Mungu amenifunga tumbo. Kwa hiyo hebu muingilie mjakazi wangu nipate mtoto kwa yeye. Ibrahimu pa kwa haji mtoto. Mungu anakuja, Ibrahimu, kwani nilikwambia nini? Hebu anguka mbele zangu uwe mkamilifu. Maana yake Abrahamu omba toba ili nikukamilishe tena. Abrahamu akaomba toba kama unayoombaga wewe. Baba nisamee, Najua Bwana nimetubu, sitofanya tena. Mungu akamjia Ibrahimu tena akamwambia, usinitanie, kuanzia leo hutaitwa tena Abrahamu. Utaitwa? Kwa nini Ibrahimu aliitwa Ibrahimu na sio Abrahamu? Maanake Mungu alipomwambia omba toba, Ibrahimu aliomba toba kilele mama lele mama. Hilo la kwanza. La pili, Ibrahimu wakati anasafiri akafika njiani, akamwambia mke wake Sara, Sara mke wangu, tukiingia kwenye hiyo nchi usiwaambie kwamba mimi nani mmeo, waambie mimi kaka yako. A prophet, remember Abraham was a prophet, nabii. Na Ibrahim akatabiri uongo, akasema kwa maana naona eneo hili Mungu hayupo. Kumbe Mungu yupo. Si unaelewa? Yule mfalme akamchukua Sara usiku kucha akalala naye. Mungu akamtokea mfalme akamwambia, ni nini hiki unachofanya? Nenda kwa Abrahamu ukamwombe toba, ukamwombe msamaha, lakini kingine nenda ukamuombe akuombee, utafanikiwa. Sasa Abrahamu kama nabii hakujuaje kwamba lile eneo lina Mungu na yeye nabii? Nini kilimfanya asijue why he is a prophet? Si unaelewa? Sasa katika eneo hilo la makosa hayo, any prophet can make a mistake. Amen. Lakini imani ambayo tunaitaka kwa Ibrahimu ni imani ya kutoa. Yule jamaa alikuwa mtoaji. Ile imani sio yenyewe tunaitaka. Unajua Ibrahimu alikuwa mtu wa kwanza kutoa 10%. Fungu la kumi. Wewe fikiria, Biblia inasema nini? Alitoa fungu la kumi la mali na wanyama wake akampa Melkizedeki. Fungu la kumi haijawahi kutokea. That kind of faith. Ile ndo imani tunayoitaka. Amen. Imani ya matendo, imani ya kufanya. Lakini hii imani nyingine ya kwamba Mungu ngoja kwanza, mimi huyu mke wangu. Mimi huyu mke wangu na hapa naingia na ninapita hapa katika jina la Yesu. Ninajua mke wangu hatodhurika wala mimi sitodhurika. Bwana, lete majeshi yako yapigane pamoja nao watakaopigana pamoja naye. Katika jina la Yesu ninaita jeshi la malaika likafunike watu wote wa mji huu ili mimi kama nabii wa Bwana niweze kupita. Ibrahimu alishindwa kuomba hayo na Bwana akafanya. Ibrahimu kupita kaona, Bwana sikiza mke wangu, wewe toa ni mke wangu. Ibrahimu unajua Sara alikuwa mwanamke mzuri sana. Abrahamu mwenyewe uzuri wa mke wake ulimchanganya. Akaona mke wangu hapa bwana, watajua tu kwamba you are beautiful. Wewe ni mzuri kuliko wanawake wote hapa. Na mimi wako najua. Ila sasa ili nisiuawe, usiseme kwamba mimi hivi prophet unaogopa kifo wakati unajua yuko Bwana ndani yako. Eh? Mimi ningekuwa Ibrahimu, ule mji ungekuwa wa kwangu kwanza. Nabii kaingia mahali hapa, nimemshika mke wangu mkono. Mfalme anakuja anaona niko na mke wangu kwanza. Ehe, wewe mama, huyu nani wako? Mme wangu. Wewe huyu nani? Mke wangu. Leteni upanga. Anamwambia Bwana, njoo na upanga wako. Tuone kati ya upanga wao na upanga wako upi zaidi. Unadhani Mungu asingeonekana? Kwa nini Mungu aingilie kati uzembe wako bana? Amen. Anyway, nimeliongea hili kwa sababu I am a prophet. Na kuna muda huwa nawafundisha manabii mysteries of a prophet. Vitu ambavyo nabii anaweza akafanya makosa. A prophet, nabii hatakiwi kufanya makosa. Lakini tunajifunza kupitia makosa ambayo manabii wetu walifanya. Haleluya. Abraham aliaminije kwamba Mungu kamfunga tumbo Sara, na wakati Mungu kamwambia Abrahamu nitakupa mtoto kwa mkeo Sara? Yaani Abrahamu alimwaminije mke wake baada ya Mungu? Amen.
Amen.
Haya ni makosa madogo madogo ambayo kama una neema ya kinabii, watch on this. Haleluya. Kama Mungu amekuambia kitu, believe. Amini ya kwamba Bwana amesema na katika mlima huu itapatikana. Haleluya. Itapatikana nini? I don't know, lakini najua itapatikana. Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu, nisaidie, uniwezeshe kujua na maandiko. Asante Bwana kwa knowledge mpya. Asante Bwana kwa ufunuo mpya. Nimeelewa japo kwa kiasi. Amen. Mungu huwa hafanyi vitu kwa makosa. Sema amen. Haleluya.